Hapa Magomeni na ameshuhudia knockout ya mama Mfaume. Ameanza na mama, umeona unazungumziaje?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pia kwa niaba ya wapenda boxing wote Tanzania nzima, pongezi kubwa sana kwa mama. Sawa, baba ana mchango mkubwa sana, lakini kauli ambayo tulizoea toka tupo wadogo, hakuna kama mama, nani kama mama. Japokuwa baba ana umuhimu mkubwa sana, mama ana umuhimu mkubwa sana, lakini mama ana moyo. Na tunavyojua hata wewe sidhani kwamba kwa mama yako unaweza ukafanya kitu chochote ambacho mama yako akifurahii. Kwa hiyo na mama anampenda mtoto, lakini mama anakuwa karibu sana na watoto. Kwa sababu gani? Anamlea mtoto, anakuwa yupo karibu naye muda mwingi, baba anakuwa anatafuta riziki. Kwa hiyo mama kwa kutusupport sisi wanaye, ni jambo la heri na ni jambo kubwa sana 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 sana. Tulikuwa tunaumia kiukweli, natoa moyo, yani tulikuwa tunaumia kweli tunapoona mama anatoa kwenye timu za mipira. Wale wapo 11 na huku sabu anakaa. Sisi mmoja mmoja kama hapo unaona watu wamepasuka, watu wameumia. Tulikuwa tunakosa ile nafasi, lakini nashukuru kama ameweza kuliona hilo. Sasa hivi hatuna kinyongo, moyo uko safi. Sisi mabondia na wana michezo wote wanaopenda boxing kweli kabisa, bila kufumbaza au bila kuficha ficha, tulikuwa tunaumia kutoka moyoni. Kwa nini? Wachezaji wanacheza nje ya nchi au ndani ya nchi na timu pinzani kutoka nje, na inakuwa sisi mabondia tunacheza mabondia kutoka nje, mama mbona hatuoni mkono? Kwa sababu gani? Ina maana boxing haitambuliki Tanzania, akati ni mchezo ambao unajulikana dunia nzima, lakini mama ameona mchezo wa boxing Tanzania umenyoka, ameweza kutoa support na mabondia wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana kwa mama. Mitano tena.
Mfaume, juzi tulimwona ndugu yetu kwa Kassim pambano lake kwa kigeni kile kilichotokea kwa Twa. Kuna watu wakawa na tofauti zenu ama tofauti zenu kwenye swala la kitaifa. Umeona mama leo hapa kama mnavyosema kwa sababu ya taifa kifedha. Sasa unachofanya kwa kejeli buku unako yote.
Mimi sijaona hicho mkejeli kwa sababu sifuatilii wala simfuatilii. Kwa hiyo sijamsikia wala sijaona. Labda kama unaweza kuelezea Tanzania, unaweza ukasikia, unaweza ukaniambia wewe ndio mtu wa kwanza, mimi sijui.
Amepost clip ya Twa amepigwa, akasema bendera sindano, sindano bendera puto. Nataka acheze na mimi. Mwiteni huyo bondia wenu aje acheze na mimi.
Kwanza hapa tunazungumzia knockout ya mama. Tunatoa shukrani kubwa sana kwa niaba ya mabondia wenzetu kuweza kupata motisha na morali kwa hichi ambacho alichokifanya mama ni kubwa zaidi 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 na zaidi. Na kuhusu kupoteza nje kwenye boxing kuna matatu: kushinda, kushinda, kudraw. Wewe mbona kapigwa na Mandonga? Kwa nini aseme mwenzie mlingoti sindano? Wewe mbona Mandonga kampiga? Nani sio Mandonga, nani huyo? Alipigwa kumbe sio ameenda kulipambania taifa, bahati mbaya kwenye mchezo kama unavyojua. Na isitoshe alikuwa ugenini. Huwezi jua akakutana na changamoto gani. Sio wabondia wapata maandalizi mazuri. Hakuna bondia nje ambaye ametoka na wamepigwa vizuri, na wale ambao waweza kutoa draw tumeona mchezo mzuri, lakini nje kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo tunaomba mama, miaka mitatu ijayo, miwili ijayo, miaka ijayo, miezi ijayo, tunaomba hii motisha isiwe hapa tu mama. Tunaomba kila bondia akicheza na bondia kutoka nje ya nchi, sio ushindi wa bondia, ni ushindi wa Tanzania nzima. Na nafikiri hata mikanda pia mama itakupendeza, kama itakupendeza waite mabondia upate nao lunch, watafurahi zaidi kama tunavyoona wenzetu wa timu ya taifa au na wachezaji wengine wakicheza mechi na nje.
Wewe kimya kimya. Nini kinachokuja?
Kimya kingi kina mshindo, kimya kingi kina mshindo. Tuko kwenye maandalizi na sasa hivi nimeongeza uzito kidogo. Kwa hiyo ina mipigo mapya inaitwa one inch punch. Nikisema ni kutest wewe nikuguse, unaweza ukavunjika mbavu. Kwanza kae mkao wa kula. Inshallah.
Maigusa ndio kimya tu. Kuna baba lake alishinda kwa mimi nakutaka brother. Lakini brother kuonyesha reaction yoyote kwamba umekubali ama tumeamua kimya.
Siku zote mtu wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kwa hiyo mimi simzui bondia yote kunitaka mimi.
Kwa sababu anaponizungumzia mimi huwezi jua wewe kuna kitu anakiingiza au anakipata kuzungumziwa au vipi.
Maelezo mengi kuhusu Mama Samia ameshaeleza
Kwa hiyo ni ruhusa tu bondia wote kunizungumzia, hata wewe ukizungumzia kile zikifika, Mafia Promotion ikitokea ikiweka mzigo, siwezi kukataa kwa sababu ndo kazi yangu.
Asante sana, msiondoke jamani, asanteni sana, nawapenda sana.
Kwa hiyo endelee kunizungumzia.